Lakini wanahitaji nyama. Mama akakubali, ikabidi niende sasa kwa mama mwingine anaitwa Pindi Chana. Yeye ndio waziri wa hao wanyama. Iko wanyama wengine wale ng'ombe ina waziri mwingine, lakini hao wanyama hao wa huku hao wana waziri mwingine ni mama. Sasa muone sasa haya maneno yameanza kwa wanaume hawa yakamalizwa na mama hawa Huyu mbunge si mwanaume?
Wawili, wawili.
Si akaja akaniambia mwanaume, ikawa bado siyawezi. Nikaenda kwa Mheshimiwa Rais, si mwanamke? Yeye anayaweza. Akanipeleka kwa waziri, waziri wa maliasili na utalii, Mama Pindi Chana, na yeye si mwanamke? Wanawake hawa wao ndio walikuwa wanayaweza. Sisi tulikuwa tunaambiana tu, lakini tulikuwa tuyawezi. Kwa hiyo nataka leo nisiwapotezee muda, niwakabidhi nyama yenu mmepewa na Mheshimiwa Rais, sawa sawa?
Ndio.
Niwakabidhi nyama niende na kwa wengine nikawakabidhi nyama, sawa?
Sawa.
Imeonekana hapa leo. Leo imeletwa nyumba. Sisi tulihitaji mbuni. Mbuni tulikwambia mbuni ni sehemu ya tambiko ya Wahadzabe, magoya yake.
Manyoya.
Ndio tulikuwa tunahitaji kwa sababu ni sehemu ya tambiko. Sehemu ya kwanza ya hospitali kwa Wahadzabe ni sehemu ya matambiko ambayo inatumika na yale magoya ya nini? Ya mbuni.
Mbuni wangapi?
Mbuni tunahitaji hata 10 ikiwezekana iletwe ili tuweze kupata matambiko, tusiendelee kusumbua.
Mbuni wazima au waliowindwa?
Waliokufa waje, sisi tutatoa magoya yetu, sisi tunajua namna ya kutoa na kutengeneza kwa ajili ya matambiko.
Nimesikia, tupeni muda tutafanyia kazi. Rais wetu naye pia alikuwa hajui, na mimi ndio mwakilishi wake nilikuwa sijui. Mwakilishi mwingine ni huyu mama hapa DC alikuwa hajui, lakini tumeshajua. Tupeni muda, tutafanyia kazi, tutaenda tuwatafutie mbuni wenu.
Asante sana.
Mungu awabariki sana.